To oppose all members have just come from this madhabahu.
Mheshimiwa, hii simu yako kweli inaingia internet?
Tume pesa itaingia, tume pesa. Tuma mingi. Mr. Speaker, wakati hatukupigania uhuru, nataka kucorrect leo. Uhuru wa Kenya watu walienda kule Lancaster wakapewa. Achieng' Oneko, Martin Shikuku na wengine. Lakini tulipokuja hapa marehemu Ngala alisema twende kimajimbo. Baadaye Nyuki, sijui Nyuki akafa. Marehemu Josiah Maina Kariuki akaambia Kenyatta, the way you are leading this country, this country will not move. Wakati wa kura Kenyatta aliambia Wakikuyu msipigie JM Kariuki, wakapigia kura 1975 akashinda. Alipatikana Ngong, hata fisi walishindwa kumla. Watatu ni Kodhek, first constitutional lawyer in Africa. Walipatia makanika pesa, akafungua tairi gari kutoka pale Mimosa Apartment Nairobi, kutokea Orthodox Church, akafa. Oginga Odinga aliandika kitabu Not Yet Uhuru. Hicho kitabu nikisoma maana yake. Mr. Speaker, just an example, baada ya kura 207, baada ya kura 207 kuna katiba ilitengenezwa. Katiba ilitengenezwa. Na Kofi Annan alitaka nchi iongozwe na institutions, not somebody. Institutions ndio zinaongoza nchi, sio mtu katika nchi. Ni constitution. Yule mtu pale anapewa mamlaka, anaongoza. Lakini jamii mbili waliungana wakamtoa mtu Kilonzo, wakaweka Wamalwa, wakakojolea pale mahali. Wanajijua. Na wakati Raila amesema 2007, kindly nipeni mamlaka, we are going for the third and final liberation, mkakataa, ndio mlienda ICC mkifa kama mbwa. Mr. Speaker, shida ya Kenya ni hao tumekaa hapa hapa. Umedharau simu yangu maana mfukoni. Kuna maneno Abraham Lincoln aliongea. Nilikuwa nataka nisome vile umeongea, nimeficha simu yangu ndani. Kuna maneno Martin Luther King aliongea kuhusu watu tumekaa hapa hawa. Wewe sikiza vile watu wanachangia hapa. Mtu ameiba anasema 2 terms. Unatarajia kuna maendeleo Kenya tena? Mtu ameua mwalimu, amemchukua nyumbani, mwalimu akila samaki na familia yake, akakuja Nairobi, akarudi nyumbani maiti, wakapewa milioni 2. Mtu anasema 2 terms. Hapa kuna mabadiliko hapa. Vile mheshimiwa amesema, Mr. Speaker, yule ndio Mr. Speaker, yule ni agent wangu wakati nikisimama Portuguese. Yeye alikuwa agent wangu Bomo yule. Yule atakwambia Omido alikuwa namna gani. So amesema kitu anaambia nyinyi. Wewe unasimama hapa mbele ya madhabahu. Hapa. 2 bilioni zimeenda, watu wanabeba pesa kama maamri kwa nyumba. Sheria za banking uruhusiwi na pesa kwa nyumba. Hiyo ni money laundering. Kesi yake ni kinyongo. Watu wamewachiliwa. Ati amejiuzulu. Na hiyo pesa? Hiyo pesa iko wapi? Hiyo pesa iko wapi? Ha? Hii tabia ni ya Moi. Moi, Chris Okemo na Samuel Gichuru, the long serving MD wa Kenya Power, Samuel Gichuru, walikula milioni 800 ya Kenya Power, wakaficha visiwa vya sikia, visiwa vya, unasikia anasema? Anakumbuka walificha pesa mpaka leo ziko huko. Hizi pesa Kibaki ameingia mamlakani hakuzileta. Uhuru hakuzileta. Ruto yuko hajaleta pia, yeye anafanya money laundering tena kupeleka huko tena. Si unaona? Kwa hivyo Mr. Speaker, sikiza vile tunaongea hapa. Ndio mimi napenda Idi Amin Dada. Idi Amin Dada alikuwa anabeba watu kama hao kwa tipa baharini walio na samaki. Sababu ni viwete wa akili. Viwete wa akili, tupo baharini walio na mamba. Sasa kama mtu asimama hapa amesoma na degree, anaongea mambo ya kinyume, anataka sisi tumsikize, msikize namna gani? Two term, two term. Mr. Speaker, hawa ndio wale wanaona mayai ya kupasuka na tomato ya kupasuka, wanakula kidogo jioni. Wanasema two term. Hao hao msikia hapa. Kwa hivyo Mr. Speaker, hii
Mheshimiwa Omido, tafadhali, hii ni Senate.
yes sir.
Wewe unaimba one term na ulituambia hapa siku nyingine Stephen Kalonzo Musyoka hajahitimu wakati ule ulikuwa na Raila Amolo Odinga. Wacha unge Raila, hata meli ya kuuza mafuta hana.
Ndio.
Sasa amepata.
Nani?
Sasa usilecture hao wengine, Kalonzo amepata meli.
Sikiza, unasema nani niuliza? Kulingana na rekodi, nyinyi mko Kenya. Wao walifanya Kizungu.
Point of correction hapo.
Ulifanya Kiswahili. Katika Kiswahili kuna ufahamu.
Lakini chama ungetulia kidogo, mzee jaso kidogo, alafu ndio.
Mr. Speaker, wewe ulifanya somo la Kiswahili ukafanya ufahamu. Unaambiwa
Chukua point of correction hapo kwa chairman.
Asante. Niko poa, niko poa. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Mimi ndugu yangu Omido, hata kama anatafuta hizi kura za Wiper, sababu najua anatafuta kura za Wiper, asitukane ati tuwekwe ati sababu tunaimba tu tamu tuchukulie tuwekwe baharini. Hiyo ndio alikuwa anaomba Mheshimiwa Spika kwa heshima, sababu na sisi ni Wakenya. Sababu Mheshimiwa Spika, kuna watu walituimbia William Ruto hapa na tutesa hapa, wamepelekwa baharini. So na tunaomba hiyo.
Asante Mheshimiwa chairman.
Asante sana Mheshimiwa.
Ukimalizia Mheshimiwa Omido.
Mr. Speaker, katika watu siwezi kujibu vibaya ni yeye, lakini wengine nitawajibu. Yeye peke yake, ukija nikiongea unakaa kando, lakini wacha nijibu hao. Mr. Speaker, hii lazima tukubaliane. Moi aliiba 100 billion na Goldenberg. Nchi ikashake. Moi 100 billion alipora. Tuelewane. Kibaki alikataa mamlaka. Watu wakakufa. Uhuru ametoa poti Mombasa akapeleka Naivasha. Watu walikosa kazi, hata malaya walikosa kazi. Ukweli urongo? Ha? Ruto sasa tena sijui kuna ngulo, sijui kuna nini, kuna SHA, sijui kuna 2 billion zimeenda. Alipora ile kampuni ya kuchimba mafuta maji inaitwaje kule kwao? Arror. Omar Mwinyi na Ruto wamelipa fine kotini. Omar Mwinyi amelipa 3M, Ruto amelipa 5M, Matiang'i amelipa 3.5M. Mmewapigia kura pia nyinyi ni wahalifu, mlipigia wahalifu. Pigieni Kalonzo ambaye hajalipa fine kotini.
Asante.
Hiyo tunaangalia good, better and best. The best candidate for now is Kalonzo mwenye hajalipa fine. Gachagua amekuwa impeached, amelipa fine kotini. Amelipa fine kotini. Ruto amelipa 5M za jamaa yangu Muteshi. So nikisema sababu ni peke yake siende baharini, kila mtu aende baharini kuna makosa. Wewe usiende baharini.
Asante Omido. Kulingana.